وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة الأعزاء الكرام الأحبة، tukiendelea katika silsila ya hadith tulizonazo katika kitabu cha Riyadhus Salihin, tumekamilisha hadithi ya 4 katika kitabu hicho, na leo bimashiati al-Maula azza wa jal tunaingia katika hadith ya 5 iliyoko katika kitabu cha Riyadhus Salihin chini ya mlango wa kwanza ambao ni mlango wa ikhlas wa ihdharu an-niyya. Hadithi ya leo anasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Yazid Ma'n ibn Yazid al-Akhnas, Ma'n ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhum, huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. قال: كان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها، فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال: ما إياك أردت؟ فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لك ما نويت يا يزيد، ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. Hii ndio hadithi tulionayo ya 5 katika kitabu cha Riyadh as-Salihin. Na kabla hatujaingia katika sehemu ya pili ya hadithi hii, tunapitia kama kawaida yetu sehemu ya kwanza ambayo ni mlango au masala inayohusiana na upokezi wa hadithi, ai takhrijul hadith ama sanadul hadith. Hatuangalii darajatul hadith katika hadithi hii, isipokuwa pengine hadithi zingine zitakazokuja, kwa sababu hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari. Kwa hivyo tunaangalia masala ya sanad peke yake. Hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari fi kitabi zakah, katika kitabu cha zaka, chini ya mlango bab idha tasaddaqa ala ibnihi wa huwa la yash'ur, mlango wa mtu anayetoa sadaka kwa mtoto wake ili hali hana habari kwamba ni mtoto wake, au hajui kwamba sadaka hiyo imemfikia mtoto wake. Hapo ndipo alipopokea Imam al-Bukhari hadithi hii. Narudia, amepokea al-Bukhari hadithi hii fi kitabi zakah fi bab idha tasaddaqa ala ibnihi wa huwa la yash'ur. Halafu chini ya mlango huo Imam al-Bukhari akaipokea au akasimulia hadithi hii kwa upokezi wake yeye mwenyewe bisanadi. Akasema Imam al-Bukhari sanadi hadith: hadathana Muhammad ibn Yusuf, hadathana Israil, hadathana Abu al-Juwayriyah anna Ma'n ibn Yazid hadathahu. Hiyo ndio isnad ambayo ameitaja Imam al-Bukhari katika hadithi hii. Narudia, Imam al-Bukhari anasema hadathana Muhammad ibn Yusuf, halafu hadathana Israil, halafu hadathana Abu al-Juwayriyah. Huo ndio upokezi wa hii hadithi. Abu al-Juwayriyah amepokea hadithi hii kutoka kwa Ma'n, na hadithi hii Abu al-Juwayriyah akamsomea Israil, na Israil amemsomea hadithi hii Muhammad ibn Yusuf. Muhammad ibn Yusuf amenukulu au alisoma hadithi hii kwa Imam al-Bukhari. Kwa hivyo huo ndio msururu wa wale watu waliopokea hadithi hii mpaka kufika kwa huyu ambaye anaitwa Ma'n ibn Yazid. Masala ya pili yanafungamana na tarjamatu arrawi, ni ufafanuzi au maelezo kuhusu mpokezi wa hii hadithi ambaye ni Ma'n ibn Yazid. Kabla hatujaingia katika ufafanuzi wa huyu mpokezi Ma'n ibn Yazid, tuna hadithi mbili zilizopita katika darsa iliyopita. Tulichukua hadithi mbili kwa pamoja, ambayo ilikuwa ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah, Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah, na hadithi ya Anas bin Malik. Hawa sahaba wawili tulikubaliana katika kikao kilichopita ya kwamba tutapata vijana kati ya wale wanaokuwa na sisi katika halqa hizi na wale wasikilizaji watakwenda kupekua pekua miongoni mwa vijana, wende wakaangalie na kutafuta Maelezo kuhusu hawa sahaba wawili Jabir ibn Abdullah na Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma wa ani sahabati jami'an. Vijana wanne wakajitokeza kufanya kazi hii. Nakumbuka majina yao. Kwa sahaba Jabir bin Abdullah alikuwa ni kijana Anwar pamoja na mwenziwe nafikiri ni Samir. Halafu sahaba Anas bin Malik alikuwa ni kijana Usama pamoja na kijana mwingine ambaye alikuwa anasaidiana naye, jina lake sikulisikia vizuri siku zile. Tayeb, tuanze na nani? Anwar yuko wapi? Pia Anwar. Haya, mwenzako yuko wapi Anwar? Yule uko unafanya naye kuhusu, wewe uko tayari? Samir, Samir sio? Haya, simama Samir. Haya, mmoja hapa mbele, hawa vijana wawili watatusomea. Simama Anwar, simama, simama juu. Haya, hawa vijana wawili ndio waliobeba ile homework ya kwenda kufanya utafiti kuhusu huyo sahabi aitwa Jabir bin Abdullah. Maelezo mafupi kuhusu Jabir bin Abdullah, alikuwa ni nani, alisilimu lini, na baadhi ya fadhila zake katika Uislamu na cheo chake, na alikufa lini na wapi. Haya ndio maelezo ambayo hawa vijana wawili watatusomea. Haya. Sijui nani ataanza. Mtapanga nyinyi wenyewe wawili nani atakaye zungumza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu huwa Jabir bin Abdullah ibn Amr bin Tha'laba bin Haram bin Ka'b bin Ghanam bin Ka'b bin Salama al-Ansari al-Khazraji ibn Ghunmi ibn Ka'b ibn Salama al-Ansari al-Khazraji السلمي المدني رضي الله عنه. يكنى بأبي عبد الله، وقيل أبو عبد الرحمن، والأول أصح. كان إماما كبيرا مجتهدا حافظا فقيها، وكان مفتي المدينة في زمنه، عاش بعد ابن عمر أعواما. كان من أهل بيعة رضوان، وآخر من مات في من شهد ليلة العقبة الثانية. قال ابن سعد: شهد جابر العقبة مع 70، وكان أصغرهم. كان من المكثرين في رواية الحديث، روى علما كثيرا عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن عمر وعلي وأبي بكر وأبي عبيدة ومعاذ بن جبل وزبير. يبلغ أحاديثه 1540. اتفق له الشيخان على 58 حديثا، وانفرد له البخاري ب26 حديثا، ومسلم ب126 حديثا. وقد حدث عنه رجالا كثيرا، منهم ابن المسيب والحسن البصري والحسن بن علي بن الحنفية ومعاذ بن رافعة وعبد الله بن أبي قتادة وغيرهم. وكان والده من نقباء البدريين، واستشهد يوم أحد. جابر لم يشهد أحدا ولا بدرا، ذلك لأن أباه كان يقعده لأجل أخواته. ثم شهد الخندق وبيعة الشجرة، وشاخ وضهب بصره وقارب 90. وقال جابر: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية: أنتم اليوم خير أهل الأرض، وكنا 1400. وروي عن جابر أيضا قال: كنت في جيش خالد في حصار دمشق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
فتناقلته عنه الرواه. وجاهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو شاب موفور الشباب وغير قد مد في سبيل الله وهو شيخ طاعن في السن.
Haya, ahsantuma, shukran. Tunawashukuru sana. Shukran Anwar na mwenzako Samir kwa hayo maelezo mazuri. Na haya maneno yameandikwa katika karatasi ndefu, ana karatasi karibu kurasa ngapi hizo Anwar? 3, 4, 2. Haya, kurasa 2. Yule anayetaka kupitia yale makaratasi amenukulu yale maneno kwa vizuri kutoka katika vitabu vya kielimu kina Ibn Sa'd katika Tabaqatul Kubra na wengineo. Kwa hivyo anayetaka maelezo ya ndani zaidi kuhusu Jabir ibn Abdullah yako katika unukulu wa hawa vijana wetu mashallah wawili, Samir na kijana Anwar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wabariki na wazidishie himma ya kutafuta talab, kutafuta ilm an-nafi' wal amal as-salih. Twende katika sahaba wa pili ambaye ni Anas bin Malik. Yuko wapi Usama? Usama yuko wapi? Ilikuwa amepewa Usama. Hakutokea leo. Naam. Yule mwenzake Usama yuko wapi? Alikuwa na kijana. Ndio huyo, mashaallah. Tusomee jina lako na madrasa. Anwar asoma madrasa ya Muadh bin Jabal, na huyu kijana Samir asoma madrasa As-Salam. Hai. Wewe sema jina lako na madrasa, wasoma madrasa gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdullah Ahmad, nasoma Munawwar na Madrasatul Salam.
Madrasa mbili pamoja.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Asma'uhum: Anas bin Malik bin Nasri al-Ansari radiyallahu anhu, kunyatuhu Abu Hamza. Siratuhu wa fadailuhu. خدم أنس رضي الله عنه ورسول الله صلى الله عليه وسلم. دعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. فكان من أكثر صحابية رضي الله عنه مالا وولدا. كان يصلي فيدلي القيام حتى تقطرت قدمه دم. وفاته توفي سنة 92 الهجرية، وهو آخر من مات من صحابي رضي الله عنه بالبصرة.
Mashaallah, mashaallah, tabarakallah. Ahsant. Ahsant, barakallahu fik. Huyo ametuletea sira ya Anas bin Malik, fupi, iko wazi ya kueleweka, na mashallah. Umeandika mwenyewe hiyo ama umeandikiwa? Wewe mwenyewe peke yako? Mashallah, mashallah. Uliandika vipi peke yako? Kitabu gani umeangalia? Chaitwaje? Nini? Oh, kitabu cha madrasa. Haya, mashallah. Asante. Ahsant, barakallahu fik. Hawa vijana wetu wadogo, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watilie tawfik na awape himma na nguvu ya kuendelea hivi hivi katika talab alilm, na wasirudi nyuma inshallah taala. Muwe ulama almustaqbal. Sema amin. Amin. Asante. Asante, shukran. Haya, lakini haya maelezo kama mlivyosikia yameelezwa kwa lugha ya Kiarabu, na kwa hivyo imebakia kueleza maneno haya kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mimi nitamuomba al-akh Anwar aandike haya maneno kwa ufupi katika karatasi moja kwa lugha ya Kiswahili, halafu katika darasa itakayokuja ziganyizwe inshallah. Tamam? Uniletee kwanza nipitie, halafu zitaganyizwa kwa yule anayetaka kupata mafunzo hayo inshallah. Naam, kwa lugha ya Kiswahili. Katika tarjama ya huyu sahabi aliyepokea hadithi hii anaitwa Ma'n ibn Yazid ibn al-Akhnas. Ma'n ibn Yazid ibn al-Akhnas. Katika maelezo yake wanasema wanazuoni, qala al-Layth, huyu mwanachuoni mkubwa wa hadith anaitwa Layth, Anasema huwa kama alivyosema Imam Nawawi, huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun, yeye na babake na babu yake wote walikuwa ni masahaba. Huyo sahaba Ma'n jina lake aitwa Ma'n, Mim Ain Nun, Ma'nun. Huyo sahaba Ma'n yeye na babake na babu yake walikuwa wote mina sahaba. Halafu anasema wala a'lamu rajulan huwa wabnuhu wabnu ibnihi shahidu badran min almuslimina ghayrahu. Asema huyu mwanachuoni Laith, sijui mtu mwingine ambaye yeye pamoja na mtoto wake, yani akusudia Akhnas pamoja na mtoto wake atakuwa Yazid, pamoja na mtoto wa mtoto wake ambaye ni Ma'n, ambao katika Waislamu walioshuhudia vita vya Badr wote pamoja isipokuwa family hii peke yake. Anasema Laith, familia ambayo ina babu na baba na mtoto wote wameshuhudia vita vya Badr ni family hii peke yake, hakuna family nyingine ambao wameshuhudia namna hii. Kwa hivyo kuna family ambayo watu watatu wote walishiriki katika vita vya Badr katika family moja, babu na baba na mtoto wake. Si kama imeeleweka maneno haya. Kwa hivyo anasema Al-Layth, anasema wala a'lamu rajulan huwa wabnuhu wabnu ibnihi shahidu badran min almuslimina ghayrahum. Sijui kama kuna watu wengine ambao wana alaka hii namna hii, wote wameshuhudia vita vya Badr mbali na hawa, sijui kama kuna mtu mwingine. Hayo ni maelezo mafupi kuhusu Ma'n ibn Yazid. Wanazuoni hawakutaja maelezo mengi sana kuhusu huyu sahaba Ma'n ibn Yazid radhiyallahu anhu au anhum jami'an. Vile vile ni muhimu kutofautisha baina huyu sahaba anayeitwa Ma'n ibn Yazid as-Sulami na sahaba mwingine ambaye jina lake limefanana vile vile na Ma'n ibn Yazid. Kwa hiyo kuna masahaba wawili ambao majina yao ni Ma'n ibn Yazid. Mmoja ni Ma'n ibn Yazid as-Sulami ambaye ndiye huyu, jina lake ni Ma'n ibn Yazid ibn al-Akhnas, na mwingine anaitwa Ma'n ibn Yazid al-Khafaji. Huyu ni mwingine tofauti. Kwa hivyo hawa ni masahaba wawili ambao majina yao walikuwa wanaitwa Ma'n, wote ni Ma'n ibn Yazid, lakini wanatofautishwa kwa jina lao la tatu. Huyu tuliye katika hadithi hii anaitwa Ma'n ibn Yazid as-Sulami kwa sababu anatokamana na kabila la Banu, anatokamana na mlango wa Banu Sulaim katika kabila la Kiarabu la Quraysh. Kuna mlango unaitwa Banu Sulaim, anayetokamana na mlango huo anaitwa As-Sulami. Kwa hivyo huyo sahaba jina lake Ma'n ibn Yazid As-Sulami. Yule mwingine anatokamana na mlango mwingine wa Khafaja, ndio akaitwa Ma'n ibn Yazid Al-Khafaji. Hawa ni wawili tofauti. Haya ni masala ya pili yanayofungamana na elimu kuhusu mpokezi wa hii hadith tulionaye ambaye ni Ma'n ibn Yazid. Masala inayofuata tuingie katika lafz na maana ya hadithi. Hadithi hii Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika Riyadhus Salihin ameikata hii hadithi, akaanza pale alipokuwa anataka yeye pahala pa ushahidi, akasema kana Abi Yazid. Kwa hivyo alianza hapo Imam Nawawi, lakini mwanzo wa hadith haikuanza hapo. Ukitaka kujua mwanzo wa hadith itabidi urudi katika kitabu ambacho Imam Nawawi ameinukulu hadithi hii katika kitabu hicho ambacho ni kitabu cha Sahih al-Bukhari. Kwa hivyo twende katika Sahih al-Bukhari. Tulisema kitab madha? Kitabu zaka. Bab, haya wale watu wenye hifadhi nzuri. Bab madha? Idha tasaddaqa ala ibnihi wa huwa la yash'ur. Ndio katika mlango huo Imam al-Bukhari akaweka hadithi hii. Mwanzo hadithi inaanza hivi: bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anasema maneno haya ni maana. Anasema bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ana wa abi wa jaddi. Haya maneno anasema maana. Sasa Imam Nawawi akayachukua haya maneno akayafupisha, akasema wa an Abi Yazid Ma'n ibn Yazid ibn al-Akhnas huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Kwa hivyo huu ni ufupisho wa Imam Nawawi.
Lakini hadithi yenyewe asli yake katika Bukhari inasema Ma'an anasema bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ana wa abi wa jaddi. Sio kama maneno haya kwanza. Haya. Halafu baada ya hapo akasema wa khataba alayya fa ankahani. Haya maneno yaendelea kuyasema Ma'an. Asema wa khataba alayya fa ankahani wa khasamtu ilayhi. Wa khasamtu ilayhi. Baada ya hapo ndio sasa anasema wa kana abi Yazid yukhriju dananira yatasaddaqu biha. Ndio sasa Imam Nawawi akaanzia hapo. Imam Nawawi ukirudi katika Riyadhus Salihin utaona ameanza kana abi Yazid, lakini sio hapo mwanzo wa hadithi. Mwanzo wa hadithi ni kama sentence mbili ziko nyuma. Kwa hivyo sisi katika kuisherehesha hii hadithi ni aula na bora zaidi turudi katika asli ya hadithi, kwa sababu inayo ndani yake faida za ziada ambazo inshallah tutaweza kunufaika na kufaidika kwazo faida hizo. Tuanze na sentence ya kwanza. Anasema Ma'an bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tulimpa bai'a, tulimpa ahadi. Bai'a ni ahadi. Tulimpa ahadi Mtume alayhi salatu wasalam, ahadi ya kusimama katika Uislamu, ahadi ya kusimama katika jihad na kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bai'a hiyo. Anasema Ma'an, nilimpa bai'a Mtume alayhi salatu wasalam, mimi pamoja na babangu. Nani babake? Aitwaje? Haya, watu walioko mbele hapa wanasinzia. Yazid. Na jaddi, nani babu yake? Akhnas. Asema sisi watatu sote tulimpa Mtume alayhi salatu wasalam bai'a, kwa kuonesha ushahidi kwamba wote watatu walikuwa ni sahabatu Rasulillah. Halafu anasema Ma'an, anasema wa khataba alayya fa ankahani. Sikiza maneno kwa makini. Anasema Ma'an wa khataba alayya fa ankahani. Nini maana ya wa khataba alayya fa ankahani? Maana yake ay talaba li az-zawaja au talaba li an-nikaha fa ujib. Haya ndio maana, hii ndio maana ya sentence hii. Wa khataba alayya fa ankahani, maana yake ni talaba li an-nikaha fa ujib. Maana yake kwa Kiswahili ni kuwa alikwenda kuniposea pahali nikakubaliwa nikaozwa. Hii ndio sentence ya lugha ya Kiarabu inatumika namna hii. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu, Mwarabu akisema khataba alayya, maana yake ni kwamba kuna mtu alikwenda akakuposea. Sio kama yako wazi maneno haya. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu tunasema mathalan khataba Muhammadun ala Ali ila Zaid. Sikiza hii sentence imejengeka kwa ibara za Kiarabu. Khataba Muhammadun ala Ali ila Zaid. Maana yake ni kwamba Muhammad alimposea Ali kwa Zaid. Inatumika namna hiyo. Kwa hivyo sikiza hizi harfu jar vile zinavyofanya kazi, inakuja mbele, tutakuja kueleza zaidi. Kwa hivyo tunasema khataba Muhammad, Muhammad alikwenda kuposa, lakini sio posa hiyo sio yake yeye, ala Zaid. Hiyo posa amemposea Zaid. Ila Ali, hiyo posa hiyo ameitoa kutokamana kwa Ali, yani Ali ndiye babake mke. Sasa unapokwenda wewe kama Muhammad unakwenda kumposea Zaid kwa babake mke ambaye aitwa nani? Aitwa Ali. Kwa lugha ya Kiarabu tutasema khataba Muhammadun ala Zaidin ila Ali. Kwa hivyo huyu sahabi Ma'an ndio anasema maneno haya, anasema wa khataba alayya, na aliniposea Mtume alayhi salatu wasalam, fa ankahani, kisha nikaozwa. Mtume mwenyewe akamuoza huyo mke ambaye ameposewa. Na hii sentence ina ishara ndani yake kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa miongoni au kutokamana na mapenzi yake kwa sahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim, alikuwa wakati mwingine akenda akiwaposea sahaba zake. Yeye mwenyewe Mtume anawaposea sahaba zake alkiram, kama hivi ilivyotokea kwa nani? Kwa Ma'an. Alikwenda akamuita mtu, akaenda akamposea binti ya yule mtu, kumposea nani? Kumposea Ma'an ibn Yazid, halafu akaozwa. Sahaba mwingine vile vile ambaye Mtume alayhi salatu wasalam alimposea na akaozwa, alikuwa akifanya kazi hii Mtume alayhi salam kwa sahaba zake kutokamana na almahabba wa shafaqa wa rahma baina nabii sallallahu alayhi wasallam wa sahabati alkiram.
Ni yule sahabi ambaye kilikuja kisa chake katika Sahih Ibn Hibban kutokana na sahabi anaitwa Anas ibn Malik bi isnadin sahih. Hii isnad ameisahihisha al-Allama Sheikh Muhammad ibn Nasir al-Din al-Albani katika kitabu kinaitwa Sahih al-Mawarid. Ndani ya hicho kitabu imekuja kikisa ambacho ni cha sahabi huyo anaitwa Julaibib. Anas bin Malik anasema khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala Julaibib imra'atan min al-ansar ila abiha. Ndio yale maneno ambayo tulikuwa tumetumia sasa hivi. Mtume alayhi salatu wasalam alimposea Julaibib mwanamke mmoja kutokamana na Ansar kutoka kwa babake. Khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Julaibib, ala Julaibib, amemposea Julaibib imra'atan min al-ansari, mwanamke mmoja kutokamana na ukoo wa Ansar, ila abiha, kutoka kwa nani? Alimposea kutoka kwa babake. Alipomposea babake, yani Mtume alimueleza babake, amwambia mimi namtaka Julaibib amoe mtoto wako. Amposea Julaibib. Yule bwana akasema hatta astamira ummaha, ya Rasulullah, nipe ruhusa nende kwanza nikamshauri mamake. Nende nikamshauri mamake, mimi siwezi kukata moja kwa moja, wacha nende nikamshauri mamake. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia fana'am idhan, basi kama ni hivyo ni sawa, nenda ukamshauri mamake ili uje unipe majibu. Fadhahaba ila imraati, akaenda huyu bwana kwa mkewe. Fadhakara laha, akamtajia haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Faqalat, yule bibi akasema la Allah, la Allah. Hili tamko linatumika katika lugha ya Kiarabu kwa kustaajabu, maajabu makubwa ya kustaajabia kitu ambacho mtu hana raha nacho wala mtu huwa hakifurahii. Anatumia tamko hili, anasema la Allah, ama wajada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa Julaybiban, hivi Mtume hakumuona mtu mwingine yoyote kuja kumposea mtoto wetu binti yetu isipokuwa Julaibib? Kwa nini wanasema maneno haya? Wanasema kwa sababu Julaibib kana damiman, hakuwa mtu ambaye ati ana umbo zuri la kupendeza, la, hakuwa namna hiyo. Wanasema katika vitabu vya sera na tarikh ni alikuwa ni sahabi ambaye kwa kawaida ukimwangalia hana zile sura za kuvutia za kawaida. Wengine wakasema kana damima al-khilqa, wengine wakasema kana qasiran, alikuwa mfupi sana na alikuwa hana sura zote za kuvutia. Yani kwa lugha nyingine ya kueleweka tunasema kwamba mwanamke wa kawaida akimwangalia hawezi kumvutia kabisa. Si kama maneno haya yaeleweka ya ikhwan. Kwa hivyo huyu bibi ndio akastaajabu, akawa hana raha, akasema ama wajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa Julaybiba, Mtume hakumuona mtu mwingine atuletea isipokuwa Julaibib. Waqad mana'na fulan waqad mana'naha min fulan wa fulan, na sisi tumemkataa kumkatalia binti yetu, fulani amekuja tukamkataa, mwingine amekuja tunamkataa. Anamaanisha kwamba kuna watu wengine waliokuja wazuri zaidi, wabora zaidi kuliko Julaibib, na tuko hapa hivi, aje Julaibib tumpe itakuwaje? Haya maneno akasema yule bibi. Wal jariyatu, na yule binti, fi sitriha, yuko ndani ya chumba chake, tasma, yasikia. Falamma arada ar-rajulu an yakhruja liyukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhalik, yule bwana aliyetuma ujumbe huu na Mtume kuja kuyaleta yale maneno ya uposi katika ile familia, alipotaka kuondoka ende akayapeleka haya maneno aliyoambiwa ampelekee Mtume alayhi salatu wasalam, qalat, yule binti kule ndani haya maneno alikuwa yayasikia, ile conversation, muhadatha baina ya hawa baba na mama na mke mama na yule aliyetumwa, alikuwa yasikia maneno yote. Qalat, akasema atarudduna ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amra, mnairudisha amri ya Mtume alayhi salatu wasalam. In kana qad radiya, ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam ashamridhia huyo Julaibib, fa ankihuhu, muozeni.
Qala, wale wazazi wawili wakasema sadaqti, umesema ukweli. Fantalaqa al-ab, baba kaondoka, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaenda kwa mtume alayhi salatu wasallam. Faqal, akamwambia ya nabii Allah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, in kunta qad raditahu faqad radinah, ikiwa wewe umemridhia Julaibib basi na sisi pia tumemridhia. Faqala, mtume akasema fa inni qad raditu, mimi nimemridhia Julaibib. Fazawwajna, ama fazawija, akaoza Julaibib. Haya ndio yaliyojiri wakati huo wa mtume alayhi salatu wasalam. Na ushahidi wa maneno haya au msingi wa maneno haya yanayotokamana na visa hivi ni kuwa mtume wetu alayhi salatu wasalam alikuwa mara kwa mara akiwafanyia sahaba zake mambo haya, kwenda kuwaposea. Na mna ndani ya visa hivi na maneno haya ishara na funzo kubwa sana katika dini yetu ya Uislamu na mafundisho ya Kiislamu na mafunzo ya sheria ya dini yetu ya Kiislamu, nayo ni kwamba alhathu ala ash-shafa'ati al-hasanati wa badhli al-jahi wal makanati lilmuslimin. Hili ndio funzo ambalo linatokamana na sentence hii, umuhimu na kusisitiza kwa mtume alayhi salatu wasalam ya kwamba watu wanatakiwa watumie shafaa hasana, shafaa hasana, utetezi mzuri. Watu wanatakiwa watumie aljah, jaha yako tumia, makana ile status na manzila yako itumie ili kuwanufaisha Waislamu. Hili ndio funzo ambalo mtume alayhi salatu wasalam atufundisha. Julaibib yeye mwenyewe vile alivyo, wale vile wanavyotuelezea wanazuoni katika vitabu vyao vya sira na tarikh, yeye mwenyewe vile alivyo, lao angekwenda katika nyumba za kawaida sidhani kama au ingalikuwa ni vigumu sana kukubalika yeye mwenyewe moja kwa moja kupawa mke, vigumu sana kulingana na vile alivyokuwa. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam akatumia jah na akatumia manzila na akatumia makana sharaf ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio yule mtoto wa kike akasema, ataruduna ala nabii sallallahu alayhi wasallam amra, hivyo mnairudisha amri ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ndani ya sentence hii ayu alikhwa, tuna funzo kubwa sana katika maisha yetu sisi Waislamu, kwamba yule aliye na cheo na yule aliye na manzila na yule ambaye Mwenyezi Mungu alimpa tunu na akampa najah, aitumie jah hiyo na cheo hicho na sharaf hiyo na manzila hiyo kuwanufaisha Waislamu wenziwe, kila njia ya manufaa, kwa kitu ambacho leo kwa lugha nyingine imebadilika imeitwa wasta. Kuna kitu chaitwa nini? Chaitwa wasta, ama kwa lugha ya Kiingereza influence. Itumie hiyo kuwanufaisha Waislamu. Wewe una cheo, Mwenyezi Mungu amekupa cheo pahala fulani, una Waislamu wenzako unawajua hawa watu fulani, au Muislamu huyu anapata tabu, anadhalilika, anapata matatizo, tumia cheo chako hicho msaidie. Kama ni kwenda kumposea mtu pale fulani, nenda mwenyewe, tumia cheo chako, sema mimi fulani nimekuja kumposea mtu fulani. Kama ni kazi, unao uwezo, una cheo ya kwenda kumtafutia mtu kazi, na unajua ni kijana ambaye anahangaika mitaani humu hana kazi, tumia cheo chako, nenda kumtafutia kazi. Sema mimi ni mtu fulani, mbona umekuja mheshimiwa? Mimi nakuja nataka kusaidia vijana wangu wawili hawa hawana kazi, wamekaa mabarazani. Hii inaitwa shafaa hasana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha. Malipo yake ni kwamba ule ujira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira mkubwa sana katika ile shafaa ambayo wewe utaifanya. Kwenda kama ni mambo ya kuoa, kama ni mambo ya usaidizi, mambo ya kazi, mambo kila aina ya dhiki ambayo Muislamu atamsaidia Muislamu mwenzake, ndio haya ambayo Mtume wetu alayhi salatu wasalam atufundisha. Hata mtu akikufuata akwambia bwana fulani, mimi nataka unisaidie twende pahala fulani, uende ukaniposee, mimi nikienda mwenyewe siwezi kukubalika, sasa twende pamoja, usikatae. Kazi hiyo Mtume alayhi salatu wasalam aliifanya kuwafanyia sahaba zake. Alimfanyia Julaibib na alimfanyia nani? Ma'an ibn Yazid. Anasema Ma'an wa khataba alayya fa ankahani, Mtume alikwenda yeye mwenyewe akamposea. Kwa hivyo ayu alikhwa, tufanye bidii katika kutumia shafaa hasana, wasta ambao Mwenyezi Mungu amekupa, cheo Mwenyezi Mungu alichokupa, mbali na kwamba ni masuhulia utakwenda kuulizwa nacho cheo hicho, lakini tumia katika ulimwengu huu vitu hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kwa njia nzuri. Na Mtume alayhi salatu wasalam anasema fi alhadith alladhi rawahu Muslim min hadithi Jabir, anasema man istata'a an yanfa'a akhah falyaf'al, yule anayeweza kumsaidia na kumnufaisha Muislamu mwenziwe afanye. Sikiza maneno haya Mtume alayhi salam anasema man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al. Alhadith rawahu Muslim min hadith Jabir. Na vile vile katika hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim anasema Mtume alayhi salatu wasalam wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, na yule anayesimama na mahitajio ya ndugu yake Muislamu basi ajue malipo yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye atamsimamia mahitaji yake. Wewe simama na mahitaji ya Muislamu mwenzio, simama naye. Ana shida pahala fulani, amenyanyasika pahala fulani, ametatizika pahali fulani, hajui afanyeje, wewe nenda kasimame naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasimama na wewe katika mahitaji yako na katika tabu zako na katika shida zako. Ukitahamaka pap, mambo yamefunguka. Wewe hujui inatoka wapi. Wewe hujui inatoka wapi. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kwa yale ambayo ulikuwa ukiyafanyia wenzio. Na hii ni katika moja katika manufaa ya mambo ya khairi ambayo thawabu yake inaanza ulimwenguni. Huingoji mpaka akhira, la, inaanza hapa hapo ulimwenguni. Mwenyezi Mungu anakulipa. Anasema kana Allahu fi hajati, Mwenyezi Mungu anakukidhia na wewe haja zako. Tukimaliza maneno haya ayu alikhwa, kabla tukitoka katika mlango huu au masala haya, wanakumbusha wanazuoni wa Kiislamu jambo muhimu sana chini ya masala haya, kwamba Muislamu anapofika daraja na kuchukua hatua ya kumsaidia Muislamu mwenzake na kumtatulia matatizo yake na kusimama naye katika haja zake, wanasema wanazuoni wa Kiislamu, uwe na tahadhar unapofanya kazi hiyo, uwe na tahadhari kubwa, usikubali wala usiitishe malipo wala manufaa yoyote. Hiyo nukta isajili vizuri katika fahamu yako. Wanasema wanazuoni wa Kiislamu, unaposimama kufanya mambo hayo uwe na tahadhari kubwa, usikubali manufaa yoyote au malipo yoyote, wala usiitishe. Kwa hivyo kuna mambo mawili, kuna kuitisha na kuna ile wewe mwenyewe umenyamaza kimya alafu ukaletewa ukaambiwa, bwana juzi wewe ulinisaidia bwana katika ile mambo yangu, mimi ni kama baada ya Mwenyezi Mungu kama si wewe ningepata shida sana bwana. Sasa naona bwana nikuletee na wewe angalau zawadi hii itakusaidia. Usikubali, usichukue kabisa. Sema soma aya Mwenyezi Mungu inayosema man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha. Kwa nini usikubali? Kwa sababu ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sikiza dalili hii na ushahidi wa maneno haya. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi rawahu Abu Daud fi sunanihi wa rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad min hadithi Abi Umama al-Bahili bi isnad sahih sahahahu al-Sheikh al-Albani fi sahih at-targhib wa at-tarhib. Na vile vile wanazuoni wengine kina al-Busiri katika Ithaf al-Mahra na wanazuoni wengine wa hadithi wengi wamesahihisha hadithi hii isnad yake. Rawahu al-Imam Abu Daud fi sunani wa rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad min hadithi man Abi Umama al-Bahili. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, man shafa'a li akhihi shafa'atan, yule ambaye atamtetea na kusimama na ndugu yake Muislamu katika masala fulani akamtetea na akamsaidia. Man shafa'a li akhihi shafa'atan thumma uhdiya lahu hadiyatan alaiha, halafu baada ya kufanya kazi hiyo akaja akaletewa hadia, zawadi.
Faqabilaha, akaikubali zawadi hiyo, faqad ata baban adhiman min abwabir riba, basi ajue ameingilia mlango mkubwa kabisa miongoni mwa mlango ya riba, miongoni mwa milango ya riba. Kwa hivyo huo ni mlango mkubwa adhim, mlango wa riba. Usifanye mambo hayo. Naam, أعيد الحديث. تمام، أعيد. أحسنت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي أمامة الباهلي: من شفع لأخيه شفاعة، من شفع لأخيه شفاعة ثم أهدي له هدية عليها فقبلها فقد أتى بابا عظيما من أبواب الربا. Atakuwa ameingilia mlango mkubwa wa mlango wa riba. Kwa hivyo mambo hayo kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam ni njia ya nini? Njia ya riba. Usifanye mambo hayo. Usikubali kabisa. Wacha kuitisha, kwa sababu kuna mambo mawili mbaya zaidi ni kuitisha. Mwingine atakwambia mimi nitakusaidia, lakini ujue changu ni hichi. Akwambia kabisa tusikizane kabisa, utatoa nikufanyie ama utoe. Mtu ankufuata akwambia bwana sikiza bwana, mimi nafanya kazi ya matatu, matatu yangu imeshikwa, na wewe bwana wajua mambo haya ya kwenda kufanya mambo ya kuelewana na wale jamaa, mimi sijui kwenda kuelewana nao, nenda ukanisaidie bwana. Pale pale akwambia zangu ni kadhaa, nifungie changu kabisa, basi matatu yako wewe leo saa 6 utakuwa ishafika nyumbani. Ukifanya mambo hayo unafanya mambo ya riba, tena mlango adhim. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hiyo ni kwa kuitisha. Sasa ya pili ni zawadi. Zawadi ni kwamba mtu amekuja kuzawadia, yeye mwenyewe amefurahi kwamba umemsaidia na umemtatulia mambo yake, akakuletea zawadi. Akaenda akasafiri kule alikosafiri, pengine umemsaidia kutoa pasipoti, akaenda zake umra. Akija hivi anakuja na tende za ajwa, anakuletea tende, bwana. Bana hii tende bana mimi nakuletea wewe unisaidie na ile passport. Unajua kama si ile passport mimi singesafiri. Sasa hizi tende zako na maji ya Zamzam ndio haya, mwambie shukran. Sichukui bwana. Kwa nini uchukui? Msomee maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kisha umuongezee na aya ya Mwenyezi Mungu inayosema man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha. Na hadithi nyingine zingine hizo za Mtume, man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al, na hadithi zote za Mtume alayhi salatu wasalam. Almuhim ni waislamu wawe na tahadhari kubwa kwamba mambo haya ni mambo mazito. Kwa hivyo tunaposaidiana, tukisaidiana sisi waislamu wenyewe kwa wenyewe, tusitaraji kwamba yule uliyemsaidia aje akufanye nini, aje kunufaisha. Naam shekh. ايش؟ اي كتاب؟ تخريج الحديث قلنا رواه أبو داود في سننه وأحمد في المسند. نعم. كتاب سيبه vitabu nimevitaja. Hivi ndio vitabu nimevitaja. Kitabu ni Sunan Abi Daud na Al-Musnad na vitabu vingine vingi. Lakini tumetaja vitabu hivi vinatosha. Lakini hadithi hii iko vile vile katika kitabu cha At-Targhib wa At-Tarhib lil-Imam Al-Mundhiri, na utaisoma kutoka kitabu cha Imam Al-Mundhiri pamoja na Sahih At-Targhib wa At-Tarhib liman li Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Naam. Vile vile iko katika takhrij Mishkat al-Masabih Sheikh Al-Albani na vitabu vingine. Naam. Naam. Wazi ya ikhwan. Nafikiri ya kwazi maneno haya. Tumemaliza. Kwa hivyo hayo ni masala yanayohusiana na mambo ya shafaa, shafaa hasana. Ayuha al-ikhwa, tunawahimiza na tunawakumbusha yule aliye na uwezo, yule aliye na cheo, Mwenyezi Mungu aliyempa nafasi. Kuna wengine ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa mali wala ana cheo wala ana nafasi, lakini ana ujuzi wa kuzungumza. Ana ujuzi wa kuzungumza. Katika lugha ya Kiswahili Waswahili wanasema anaweza kumtoa nyoka kwenye pango kwa kuzungumza kwake tu. Maji akayageuza yakawa jiwe, jiwe akaligeuza likawa maji, wale mazungumzo tu. Akakuuza pale pale, akakununua, akaoa, akawacha hapo hapo katika hayo mazungumzo. Yani mjuzi wa hali ya juu sana, akakupangia yale maneno yeye mwenyewe ukastaajabu. Ni kipawa hicho.
Ni kipawa, si kila mtu anajua. Ni kipawa. Na Mtume alayhi salatu wasalam tayari amewatahadharisha Waislamu juu ya maneno haya, hasa katika mlango wa nini? Katika mlango wa qada, mlango wa kushtakiana katika masala ya kesi. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam fi hadithi sahih, anasema wala alla ba'dakum alhanu fi hujjatihi min ba'd, na inawezekana kwamba baadhi yenu akawa ana ujuzi wa kutumia ulimi katika kutoa hoja zake na kesi yake kuliko wengine. Wewe waweza kuwa ile haki ni yako na kesi ni yako na wewe ndio uliodhulumiwa, lakini yule aliyekudhulumu akija katika mahakama na akisimama katika kesi, uzungumzaji wake ukawa ni mzuri, ana power ya kuzungumza, akakushinda wewe, hujui huwezi kujitetea. Yeye akasema hivi, akasema hivi, akasema hivi. Sasa yule jaji akisikiza yale maneno hivi na akisikiza ukaona haki anayo ni huyu, lakini kumbe ni uzungumzaji peke yake. Kwa hivyo kile ni kipawa. Lakini Mtume alayhi wasallam anakutahadharisha ukitumie pahali, usikitumie vibaya. Usitumie kipawa hicho kudhulumu wenzako au kunyang'anya haki za wenzako au kuwanyanyasa wenzio. Utumie vizuri. Hata hii shafaa vile vile kuwatetea waislamu wenzio, itumie shafaa kwa njia nzuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ya sura An-Nisa anaanza kusema man yashfa shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha. Kwa hivyo vile vile kuna shafaa nyingine inaitwa shafaa sayyi'a. Shafaa sayyi'a ni kwenda kusimama kutetea batil. Watu wako kwenye batil, watu wako katika dhulma, watu wako katika kazi, kufanya kazi ya unyanyasaji na mambo ya maasi na munkar, wakaja wakakuingiza wewe katika munkar huo, na wewe ukaenda ukasimama ukawatetea katika huo munkar. Jua huo munkar wanaofanya na hiyo batil wanaoifanya, na wewe utakuwa na kiflun minha, unayo nasib, share yako katika madhambi unayo kabisa. Kama vile yule ambaye anaitetea katika mambo ya khairi anayo share ya thawabu, na wewe vile vile utabeba share ya madhambi. Aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema maneno hayo. Kwa hivyo uwe mwangalifu vile vile unapofuatwa, watu wamekufuata, utumie cheo chako, utumie mali, utumie nini kwenda kuwasaidia. Wewe angalia ile mambo unataka kuyafanya au kuwafanyia. Je, ni mambo ya khairi haya au ni mambo ya shari? Mambo ya khairi, naam, wataawanu ala albirri wattaqwa. Mambo ya shari, la, waambie wala taawanu ala alithmi waludwan. Mimi siwasaidii katika mambo haya, nitakwenda kuwa na share kubwa ya madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha. Kwa hivyo shafaa ina pande zote mbili, ina shafaa hasana na kuna shafaa sayyi'a, na sisi Waislamu tujihimize na tufanye bidii kuwasaidia Waislamu wenzetu katika shafaa hasana. Maneno haya ya ayuha alikhwa, ndugu zangu Waislamu, yametokamana na neno la Ma'n ibn Yazid aliposema wa khataba alayya fa ankahani, na Mtume alayhi salatu wasalam akaenda akaniposea na mimi nikaozwa. Kwa hivyo ndani yake kuna funzo hilo kubwa ambalo tumejifunza kutokamana na maneno haya ya huyo sahabi mkubwa. Baada ya neno hili anaendelea kusema Ma'n ibn Yazid radhiyallahu anhu, anasema wa khasamtu ilayhi. Maneno haya katika Bukhari, ukumbuke Riyadhus Salihin haina maneno haya. Kwa hiyo bado tuko katika Sahih al-Bukhari. Imam al-Bukhari anapokea maneno haya, anasema wa khasamtu ilayhi. Ma'n anasema na nimekwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam kusimamisha kesi. Kwa hivyo sentensi ya kwanza inasema wa khataba alayya fa ankahani, ibara ya pili inasema wa khasamtu ilayhi, na nimekwenda kwa Mtume, ilayhi ha inarudi kwa Mtume, na nimekwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kusimamisha kesi. Kesi hiyo inasimamisha na nani? Anasema Ma'n wa kana abi. Sasa yueleza ile kesi ilikuwa ni kesi gani. Ndio haya maneno ambayo sasa hivi Imam Nawawi aya nukulu katika Riyadhus Salihin. Asema wa kana abi Yazidu yukhriju dananira yatasaddaqu biha, na alikuwa babangu nani? Yazid, alikuwa akitoa dananir, jam'u dinar, akiitoa kwa sadaka. Hii ndio ibara ya kwanza katika Riyadhus Salihin. Babangu Yazid alikuwa akitoa dananir katika sadaka. Anatumia fi'l mudhari yukhrij lidalala ala madha?
Ala al-istimrar, kwamba babake ilikuwa ni kawaida yake yeye akitoa sadaqa atoa dananir, na dananir ni jamu ya dinar, na dinar katika ikija katika hadith kawaida ukisikia neno dinar ujue ni dinar ya dhahab. Ukisikia dinar katika hadith ujue ni dinar ya nini? Ya dhahabu, pesa za zamani hizo wakati huo. Kwa hivyo ukisikia dinar ujue ni dinar ni pesa ya dhahabu, na ukisikia dirham ujue ni pesa ya nini? Ya fedha. Kwa hivyo dirham min fidda na dinar min dhahab. Kwa hivyo pesa zamani, wakati wa zamani zile umla zao ilikuwa ni ile thamani yenyewe ya pesa. Ukipewa dinari moja maana yake ni kwamba umepewa dhahabu moja, dinari moja ya dhahabu. Dhahabu hasa unayo, sio shilingi kama vile ya kopa au karatasi leo za shilingi 100 au shilingi 200 ni karatasi. Lakini wakati huo ilikuwa ni pesa yenyewe iliyo na thamani ya ndani ile pesa yake. Almuhim anasema ma'an wa kana abi Yazid, na babangu Yazid alikuwa yukhriju dananira yatasaddaqu biha, alikuwa kazi yake ni kutoa dananir akitolea sadaqa hizo dananir. Na sehemu hii ya hadithi ayu alikhwa, ndani yake kuna mafunzo vile vile, na funzo lake ni fihi ishara wa dalala ala hirsi sahabati fi badhli as-sadaqat. Ishara فيما إلى ماذا؟ إلى حرص الصحابة على بذل الصدقات. Hii sehemu ya hadith anayosema Ma'an ndani yake anasema wakana abi Yazid yukhriju dananira yatasaddaqu biha, ndani yake inaonesha namna sahabatu alkiram, namna walivyokuwa wanapupa saa zote wakifanya bidii kutoa sadaqat. Ndani ya maneno haya ndio maana anatumia fi'l mudhari alladhi yadullu ala al-istimrar. Maneno yanayotilia nguvu maneno haya ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud ambayo ameyapokea maneno haya Imam an-Nasa'i katika sunan yake. Rawa al-Imam an-Nasa'i fi sunani an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'muruna bis-sadaqa, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akituamrisha tutoe sadaqat kwa wingi. Abdullah ibn Mas'ud anasema maneno haya, anasema wala yajidu ahaduna shay'an yatasaddaqu bihi, na alikuwa mmoja wetu hana kitu cha kujitolea sadaka, hakuna. Na huku Mtume alayhi salatu wasalam anatuhimiza tutoe nini? Tutoe sadaka. Hatta yantaliqa ila suq, ilikuwa inambidi mpaka mmoja wetu aondoke ende mpaka sokoni, fayahmila ala dhahri, abebe juu ya mgongo wake, fayajia bil muddi, aje katika mgongo wake amebeba hiyo mud, fayu'tiyahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ampe hiyo mud ya tende au ya ngano yoyote itakayokuwa ampe mtume. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anatuhimiza saa zote tutoe sadaqat. Sisi hatuna kitu, inatubidi sasa tutoke, kila mmoja aende akatafute. Kwa hivyo anasema ilikuwa tunatoka tunakwenda zetu wapi? Sokoni. Tunatafuta, aangalie pesa, afanye kazi, pesa atakayopata aende akanunue kama ni mud au kama ni saa ya shair au bur au tamr, abebe juu ya mgongo wake aje nayo kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kiasi hicho walikuwa sahabatul kiram wakifanya bidii na pupa ya kujitolea sadaqat. Tutaendelea baada ya adhan. Naam. Kwa hivyo ibara hii ayu alikhwa inatukumbusha sisi Waislamu umuhimu na dharura ya Muislamu kushikamana na ibada ya kutoa sadaqat. Kwa kupitia kwa maneno ya Ma'an anasema wakana Abi Yazid yukhriju dananira yatasaddaqu biha. Sadaqa ni jambo la kuendelea na ni jambo kubwa katika maisha ya Muislamu. Saa zote awe anafanya bidii kama walivyokuwa sahabatul kiram wakifanya bidii. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, hatuna kitu lakini inatubidi tuende sokoni tukatafute chakula, tukatafute ngano na nafaka tuzibebe tuje tumletee Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo haya maneno tunakumbushwa sisi Waislamu, ikiwa hawa ni sahabatul kiram radhiyallahu anhum wa radu anhu, lakini hawakuacha kazi hii ya kutoa sadaqat na kujitolea sadaqat. Fa kaifa bina nahnu, sisi tutakuwaje?
Sisi ambao la haula lana wala quwwata illa billah. Aina nahnu min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa daraja, kwa manzila, kwa sharaf na kwa kila namna. Kwa hivyo tufanye bidii ayuha alikhwa, nafasi tulizonazo wa Mtume alayhi salatu wasalam katika yale mambo matano anayomuhimiza Muislamu, anamwambia wa ghinaka qabla faqrik, natumia utajiri wako kabla hujakuwa maskini. Wakati mali itakapokuwa ishakuondokea utaanza kujuta, utasema law kana li au law anna li min almal la anfaqtu wala anfaqtu wala amilt wala tasaddaqt. Usiwe kama mtu anayesema maneno hayo, wala yule mwingine ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika mwisho wa suratul Munafiqun, wa anfiqu fi sabili la wa na'am wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Toeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla mauti haijakujia, kwa sababu mauti akikujia na wewe hujatoa, baadhi ya watu watakuwa kwenye ni wenye kuingia katika fungu la watu sampuli hii ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja. Watu gani? Anasema fayaqula, atasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, nipe nafasi. Mauti yashakuja, malakul maut huyo hapa, malaika hawa hapa wamekuja waje kuchukua roho yako. Imma min ahli aljanna, waje malaikatu arrahma, malaikatu aljanna, waje na kafan min akfan aljanna, au min ahli an-nar wal iyad billah, waje na kafan min kafan ahli an-nar. Sasa unaanza kujuta, unasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ufanyeje? La asaddaq, nipate kutoa sadaka. Lesh ma tasaddaqt qabl, mbona kutoa sadaka huko nyuma? Nafasi ulikuwa nayo, pesa ulikuwa nazo, ukutoa sadaka, ulizirundika ukazirundika ukaziweka, kila mwezi wapiga simu, hesabu imefika ngapi? Haya, hesabu imefika ngapi? Yaongezeka. Haya, wasikia raha kabisa. Lakini siku hiyo roho inatoka, utaanza kujuta yale mali yote ulikuwa ukihesabu wewe, alladhi jamaa malan wa addada, ulikuwa ukifanyia hesabu mali yako yote, utaanza kujuta يوم القيامه, kabla يوم القيامه, qiyama sughra, wakati wa khuruj ar-ruh. Laula akhartani ila ajalin qarib la asaddaqa, nipate kutoa sadaka tena tena bitakid. Hakuna nafasi hiyo, kwisha. Fursa ni hii. Kana Abi Yazid yukhriju dananira yatasaddaqu biha. Sahabatu kiram hawa walikuwa wanajitolea sadaqat, kila kipata anatoa, kila kipata anatoa. Na sisi ni aula zaidi wao, radhiallahu anhum wa radu anhu. Sisi bado hatujafika manzila hiyo. Kwa hivyo tufanye bidii. Na moja katika faida kubwa ya sadaqat ayuha alikhwa, faida kubwa mbali na zile nyingi ambazo tunazozijua, tutataja moja peke yake ambayo watu wengi huwa hawaizingatii faida hiyo ya sadaqa. Anasema mwanachuoni al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika kitabu chake mashuhuri kinaitwa Al-Wabil as-Sayyib, anasema ndani ya kitabu hicho, fa inna lis-sadaqati ta'thiran ajiban fi daf'i anwa'i al-bala. Sadaqa hii ina athari kubwa ya ajabu katika kuondoa balaa. Kwa hivyo jua moja katika athari na moja katika manufaa na faida ya sadaqat, unapozitoa zinakuondolea balaa. Mwenyezi Mungu anakuondolea balaa nyingi sana, wewe hujui, lakini pengine kulikuwa na balaa hii na balaa hii na balaa hii ikujie ya maradhi na labda ya nini na labda ya nini, Mwenyezi Mungu anaziondoa. Wewe kila ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu anaziondoa. Anta ma tash'ur anna hadha min al-ghaibiyat, ma ta'lam biha. Lakini anasema Ibn Qayyim, fa inna lisadaqati ta'thiran ajiban fi daf'i anwa'i al-bala. Anasema baada ya hapo, wa hadha amrun ma'lumun 'inda an-nasi khassatihim wa 'ammihim. Na jambo hili linajulikana kwa watu wale watu walio na elimu na watu ambao hawana elimu, wote wanalijua jambo hili. Fa ahlul ardh kulluhum yuqirruna bidhalika li'annahum jarrabuhu. Watu wa ardhi wote wanalikubali jambo hili kwa sababu wamelijaribu. Mwenyezi Mungu anaondoa balaa. Anasema Ibn Qayyim, walau kanat min fajir, hata kama sadaka hiyo inatoka kwa mtu mwovu. Sawirisha masala haya kwa vizuri. Anasema Ibn Qayyim, hata kama hiyo sadaka inatoka kwa mtu mwovu, Mwenyezi Mungu vile vile anamuondolea balaa. Hatta al-fajir. Kaif ant wa anta tusalli wa tasum wa tahujj al-bayt wa ta'mal at-ta'at, kayfa bik? Idha kana al-fajir yudfa anhu al-bala. Kwa hivyo anasema fa inna Allah ta'ala yadfa'u biha anwa' al-balaya. Mwenyezi Mungu anaiondoa kwa sadaka. Wewe sadaka moja unatoa, unaweza kuona ni ndogo, shilingi 100, shilingi 50, 200, 500 wampa mtu, waona ni jambo la kawaida, lakin laha athar adhim inda Allah azza wa jalla. Wa min hadhihi al-athar anna Allah subhanahu wa ta'ala yadfa'u 'anka al-baliya. Mwenyezi Mungu anakuondolea balaa. Wewe hujui balaa gani ilikuwa inakuja, Mwenyezi Mungu anaifuta. Ondoa hii balaa, muondolee hii balaa, muondoleeni hii balaa. Athar kubwa sana ya sadakati. Kwa hivyo tuwe katika grupu hiyo saa zote, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, tuingie katika grupu la wale wanaotoa sadaka kwa wingi katika wanaume na wanaotoa sadaka kwa wingi katika wanawake. Hiyo ni ibara ya pili. Anasema ma'an wa kana abi yukhriju dananira yatasaddaqu biha fawada'aha 'inda rajulin fil masjid. Anasema ma'an, babangu Yazid alipokuwa yatoa sadaka au anapokuwa yatoa sadaka hizo za dananir, hizo dinar za dhahabu anapozitoa babangu Yazid, anasema wada'aha 'inda rajulin fil masjid. Siku moja akaweka sadaka hiyo, au alikuwa yeye akiweka kawaida yake sadaka hiyo katika mkono wa bwana mmoja pale msikitini. Maana ya ibara hii ni kuwa alikuwa Yazid ile sadaka anapotaka kuitoa ana mtu wake pale msikitini ambaye yamkabidhi zile sadaka. Sasa yule bwana aliyeko msikitini yeye ndiye afanya kazi ya kuzitoa zile sadakati. Sijui kama maneno haya yameeleweka. Kwa hivyo yule bwana aliyeko pale msikitini katika hii hadithi sio yeye amepewa ile sadaka ni yake. Yule aliyeko pale msikitini kazi yake yeye, wadhifa wake yeye, kazi yake ni kuziganyiza. Ndio maneno haya maana yake ni hivyo. Kwa hivyo anasema fawadhaha inda rajulin fil masjid. Awadhaha, hakumpa, ameikabidhi. Kwa hivyo alikuwa Yazid kawaida yake anapotaka kutoa sadaka atakuwa zile sadaka zake ana mtu wake maalum pale msikitini, Saidi au Omari au kama hapa kwetu msikitini kama Mwanamoto, Jamali kwa mfano vile. Mathala mimi nawapa, sijui mkaenda mkampa Mwanamoto mkasema tunatajua Mwanamoto tunaenda tukampa. Mimi nawapa mfano, ni mtu yuko msikitini pale, huwa hatoki msikitini, yeye kazi yake yuko msikitini pale, pengine afanya kazi ya kusafisha au yeye katika wale walioajiriwa pale, almuhimu yuko msikitini. Sasa yule bwana yeye kwa kazi yake akikabidhiwa zile sadakati, sasa yeye mwenyewe asitumie zile sadaka, azipeane. Akimwona mtu fulani amuita njoo, amuona mtu fulani Sasa katika maneno haya wanazuoni wakatoa funzo zuri sana. Mwanachuoni mkubwa wa hadith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani akasema katika kitabu chake Fathul Bari juzu ya 5, akasema fihi, katika sehemu hii ya hadithi dalala, kuna dalili ndani yake ala jawazi al-istikhlafi fi sadaqat, ya kwamba inaruhusiwa kumweka mtu ukamwakilisha katika nini? Katika sadaqat. La siyama, hasa hasa fi sadaqati tatawwu, katika sadaka zile za tatawwu, zile za nyongeza, sio ile sadaka ya wajib, kwa sababu sadaka nauan, sadaqa tatawuiyya wa sadaqa wajiba ambao ni zaka. Sasa hii sadaka ya tatawwu ya nyongeza anasema inafaa ndani yake istikhlaf. Istikhlaf maana yake ni kuwakilisha, ukamweka mtu akakufanyia kazi hiyo. Anasema la siyama fi sadaqati tatawwu'i lianna fihi naw'u israr, kwa sababu ndani yake kuna aina fulani ya siri. Siri hapa nakusudia maana yake ni kwamba sadaka hiyo wewe utakuwa unaifanya bila ya ria. Kwa nini?
Kwa sababu yule anayekabidhiwa sadaka hiyo pale msikitini, anayekufanyia kazi hiyo, anapopeana ile sadaka, yule anayepokea hajui sadaka inatoka wapi. Sio kama maneno yanaeleweka. Tamam? Yani Zaid minan nas anakuja hapa msikitini kwetu Azhar mathalan, aje ampe Ali. Ali huyu kazi yake ampe Ali kila wiki Ijumaa, aje amletee shilingi 1000. Mwambie shika hizo. Ashazungumza naye, mwambie hizi wewe peana kwa maskini. Sasa yule Ali sasa naye akae, aangalie huyu, huyu ampe 100, yule ampe 100. Sasa yule anayepewa atadhani zile sadaka zinatoka kwa nani? Ali, hajui zinatoka wapi. Wala hasemi hizi pesa bwana, atazitoa namna. Kwa hivyo yule anayetoa sadaka hajulikani. Ndio maana anasema li anna fihi naw' israr, kuna ndani yake siri haijulikani. Na hii ndio inayotakaniwa katika nini? Katika sadaka. Kama miongoni mwa wale watu ambao mmoja wao atakuwa fi dhilli arshir rahman يوم القيامه يوم لا ظل الا ظله. قال عليه الصلاه والسلام في الحديث الذي رواه مسلم قال ورجل تصدق بصدقه فاخفاها. Na yule mtu mmoja wao katika wale watakaokuwa katika vivuli vya arshir rahman, mmoja wao ni yule anayetoa sadaqa akaificha, fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mkono wake wa kushoto haujui ule kinachotoa mkono wa kulia ni nini. Kinaya hii ni kinaya ya sirria, kwamba hili jambo lina siri, halijulikani. Yaeleweka maneno haya ikhwan? Kwa hivyo katika sadaqat, sadaqa khassa ya tatawwu, sio zaka. Tatawwu ile sadaqa ya nyongeza ile inatakaniwa iwe namna inavyowezekana, iwe kwa siri, haijulikani. Haijulikani. Watu waona wewe wanapokea tu. Wewe umta mtu fulani wamwakilisha, shika hizi mpe mtu fulani, watu wanapokea hawajui pesa zinatoka wapi. Kwa hivyo hii ndivyo alivyokuwa akifanya huyu sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam anaitwa Yazid, ambaye ni babake Ma'an. Halafu baada hapo maneno yanaendelea, anasema Ma'an, anasema mimi nikaja, kisha fa akhadhtuha, nikaja nikazichukua zile pesa, fa ataitu biha, nikaja nazo paka nyumbani. Kwa hivyo zile sadaka ambazo babake aliziweka katika mkono wa yule aliyekabidhiwa, huyu mtoto wake Ma'an akaja akazichukua yeye ile sadaka. Kwa hivyo baba ametoa sadaka, ameikabidhi kwa mtu apate kuzitoa, akaja mtoto Ma'an akaja akafanyaje? Akaja akazichukua. Alipofika nyumbani na zile sadaka, babake alipoiona akamwambia mtoto wake, ma iyaka arat, sadaka hii sikukutakia wewe, si yako hii sadaka. Kuanzia hapa mpaka kumalizika kwa hadithi inshallah tutakuja kukamilisha katika jalsa itakayokuja. Naona wakati umekwisha, saa 2 kamili wakati wa sala. Tutakuja kukamilisha inshallah sehemu iliyobakia ya hadithi hii, Mwenyezi Mungu akituweka hai bimashiati Allah azza wa jalla. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.